Ni matumaini yangu kuwa kupitia vyombo vya habari mnavyoviwakilisha, hadhira ya Watanzania na dunia kwa ujumla itaweza kufahamu mafanikio makubwa katika sekta ya ulinzi wakati taifa letu linaendelea kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Ulinzi wa taifa letu unaongozwa na dira, dhima na majukumu ya wizara. Aidha, wizara inatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sheria ya Ulinzi wa Taifa, yani National Defense Act ya mwaka 1966, Sera mambo ya nje na miongozo ya serikali kuhusu ulinzi. Kwa ujumla, hayo ndio mambo yanaweza kutumiwa kupima mafanikio ya wizara tangu taifa letu lipate uhuru. Nitaanza na historia kwa ufupi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Ndugu wanahabari, historia ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inaanza mara tu baada ya kupata uhuru wa Tanzania bara mwaka 1961 tarehe 9 Disemba kama mnavyofahamu. Wakati huo wizara ilijulikana kwa jina la Wizara ya Mambo ya Nje na Ulinzi, yani Ministry of External Affairs and Defense. Waziri akiwa hayati Oscar Salatiel Kambona. Hapo mwaka 1964 wizara ilibadilishwa jina na kuitwa Wizara ya Ulinzi, Jeshi la Kujenga Taifa na Vijana, na kuhamishiwa ofisi ya Waziri Mkuu na Makamu wa Pili wa Rais, ambaye wakati huo alikuwa ni hayati Rashidi Mfaume Kawawa. Mabadiliko mengine yalifanyika mwaka 1972 ambapo wizara iliondolewa ofisi ya Waziri Mkuu na Makamu wa Pili wa Rais na kuwa wizara inayojitegemea ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mwaka 1989 wizara ilihamishwa ofisi ya Rais Ikulu, ofisi ya Rais, huku ikiendelea kuitwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na mawaziri wake waliitwa mawaziri wa nchi. Mwaka 1995 wizara ilihamishwa tena kutoka ofisi ya Rais na kuwa wizara kamili ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, jina ambalo linaendelea kutumika hadi sasa. Hadi sasa tangu wakati huo wizara hii imeongozwa na mawaziri 18 na mimi ndio waziri wa 18, na naomba tu niseme pia nikiwa ni waziri wa kwanza mwanamke kuongoza wizara hii. Kwa muktadha huu naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kuwatambua na kuwathamini kina mama na kuwapa nafasi mbalimbali. Lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuvunja siwezi kuita ni mwiko, lakini kile kilichokuwa kimezoeleka kwamba kina mama hawawezi kuongoza Wizara ya Ulinzi. Kwa hiyo naishukuru serikali yetu, na pia pamoja si swala la ulinzi pekee, kuendelea kuwatambua kina mama na kuwapa nafasi pia nao ni mafanikio katika miaka 60 ya uhuru wetu. Dira, dhima na majukumu ya wizara. Dira ya wizara ni kama ifuatavyo: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye amani na usalama. Na hii mtaiona ikijitokeza katika mafanikio. Tanzania imebaki kuendelea ni Tanzania ya amani na usalama tangu tumepata uhuru wetu. Dhima ni kulinda mamlaka, mipaka ya nchi na maslahi ya taifa kwa kutekeleza sera ya ulinzi na taifa katika kudumisha amani na usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhima hii pia tumefanikiwa kuitekeleza kama ambavyo mtaona katika mafanikio. Majukumu ya wizara ni nini? Ni pamoja na kuliongezea uwezo wa kimedani Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kulipatia vifaa na zana bora pamoja na mafunzo na mazoezi, kuwapa vijana wa Kitanzania mafunzo ya awali ya kijeshi na stadi za kazi ili kuwajengea ukakamavu, Uzalendo, umoja wa kitaifa na uwezo wa kujitegemea. Jukumu lingine ni kuendeleza tafiti na uhawilishaji wa teknolojia kwa ajili ya kuzalisha bidhaa na huduma kwa matumizi ya kijeshi lakini pia ya kiraia. Lingine ni kuendelea kutoa mafunzo ya jeshi la akiba katika mikoa yote na kuimarisha ushirikiano na nchi nyingine katika nyanja za kijeshi na kiulinzi na kuboresha mazingira ya kufanya kazi, makazi na kuimarisha upatikanaji wa huduma stahiki na mahitaji ya msingi kwa wanajeshi na watumishi wa umma wa wizara. Muundo wa wizara ukoje? Wizara ya Ulinzi na Ujeshi wa Kujenga Taifa inajumuisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT, na mashirika matatu: shirika la Automotive Technology Center ambalo linajulikana zaidi kama Nyumbu, shirika la Mzinga na shirika la uzalishaji mali wa Jeshi la Kujenga Taifa ambalo linajulikana kama Suma JKT. Mafanikio yamekuwa nini tangu tupate uhuru? Katika hii miaka 60 ni mengi, na nitajaribu kueleza kwa kifupi, lakini pia kujaribu kuonesha kwamba kweli kumekuwa na mafanikio makubwa. Tangu kupata uhuru miaka 60 iliyopita, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kwa ufanisi, na hivyo kuliwezesha taifa letu kupata mafanikio mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uanzishwaji wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Sambamba na uanzishwaji wa wizara, kama ambavyo nimekwisha eleza historia ya wizara, Jeshi la Wananchi wa Tanzania pia limepitia hatua mbalimbali za mabadiliko. Mara baada ya uhuru wa Tanganyika hapo tarehe 9 Disemba mwaka 1961, serikali mpya ya kizalendo ilifuta jeshi la kikoloni lililokuwa likijulikana kama King's African Rifles, kwa kifupi KR, na kuanzisha jeshi jipya lililojulikana kwa jina la Tanganyika Rifles, yani TR. Kama ishara ya kuanzishwa rasmi kwa jeshi jipya, yalifanyika makubaliano na kukabidhiana bendera, ambapo jeshi la kikoloni la KR lilikabidhi bendera hiyo kwa jeshi jipya la Tanganyika Huru, yani Tanganyika Rifles. Pamoja na makabidhiano hayo, jeshi jipya la Tanganyika Huru halikufanyiwa mabadiliko makubwa ya uongozi. Maafisa na askari wa Kiingereza waliendelea kutetea dola ya kikoloni badala ya kutetea taifa jipya la Tanganyika. Na taratibu za jeshi jipya la Tanzania Tanganyika Rifles ziliendelea kuwa zile zile za Kings hiyo ya KR. Aidha, jeshi liliendelea pia kutumia bendera ya KR hadi, pamoja na kwamba kulikuwa na makubaliano, hadi tarehe 20 Juni mwaka 1969 ambapo bendera zilipobadilishwa rasmi. Mabadiliko hayo ya bendera bado hayakuleta mabadiliko makubwa, kwani Tanganyika Rifles iliendelea kuendeshwa kulingana na taratibu za kikoloni na uongozi wa jeshi ulibaki mikononi mwa Waingereza bila kuwashirikisha maafisa wazalendo kikamilifu. Hivyo, pamoja na kuwa amiri jeshi mkuu alikuwa ni mzalendo, maafisa wa jeshi waliendelea kuwa wa wakoloni. Hali hiyo ilizua utata mwingi na hata kupelekea jeshi la Tanganyika Rifles katika kambi ya Colito ambayo sasa hivi inajulikana kama Lugalo kufanya maasi hapo tarehe 20 Januari mwaka 1964. Maasi hayo ndio yalipelekea kuanzishwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambalo tunalo hivi sasa. Siku tano baada ya kutokea kwa maasi hapo tarehe 25 Januari mwaka 1964, aliyekuwa rais na amiri jeshi mkuu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza kulivunja rasmi jeshi jipya la Tanganyika Rifles na hivyo kuwaasa vijana wa TANU Youth League kujitokeza kuanzisha jeshi jipya. Vijana wengi sana walijitokeza nchini kote na kuanza mafunzo yaliyoanza tarehe 3 Machi mwaka 1964 na kuhitimu au kukamilishwa tarehe 1 Septemba mwaka huo huo mwaka 1964.
Vijana hawa wakawa ni askari wa kwanza wa Jeshi la Kujenga Jeshi la Wananchi Tanzania, na Kapteni Mrisho Sarakikya akateuliwa kuwa mkuu wa majeshi na kupandishwa cheo na kuwa brigedia. Huyu ndo alikuwa mkuu wa majeshi wa kwanza wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Aidha, Luteni Elisha Kavana aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa majeshi na yeye alipandishwa cheo na kuwa meja. Tangu wakati huo Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeongozwa na wakuu wa majeshi wanane. Hii taarifa itasambazwa kama mnaipenda kujua majina, majina yamo humo ya hao mawaziri wote. Na nilisema mwanzo kwamba kumekuwa na mawaziri 18 na hawa wakuu wa majeshi wanane. Lakini kwa muda nimearuka kuyasoma ila yapo katika taarifa hii. Wakati Jeshi la Wananchi wa Tanzania likianzishwa halikuwa na zana wala vifaa, kwani wakoloni hawakuacha kitu mbali na vitu vidogo vidogo sana. Serikali ya Tanzania na pia kwa kusaidiwa na nchi marafiki ilifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kuwa jeshi linakuwa na kanuni, linakuwa na wataalamu wanaotakiwa, linakuwa na dhana zinazotakiwa na vifaa vinavyohitajika. Kazi hii ilifanyika kwa kujituma na weledi wa hali ya juu sana na kuiwezesha Tanzania kuwa jeshi makini na imara linaloheshimika kama mnavyofahamu ndani ya nchi, linaloheshimika kikanda mpaka sasa hivi na kimataifa. Haya ni mafanikio makubwa sana na ya kujivunia kama taifa. Nilipata fursa ya kuongea na mkuu wa majeshi wa mwanzo na nikamuuliza hii kazi ilikuwa namna gani. Alikiri kwamba hii kazi ilikuwa kazi ngumu sana, na waliweza kukamilisha haya mambo ndani ya miaka miwili, lakini kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kujituma, na maelezo yake kwamba ilikuwa ni kazi ya mchana na usiku, ili kuwezesha kweli kuhakikisha kwamba sasa tunalo jeshi ambalo lina kanuni, lina vifaa, lina dhana na liko tayari. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu tuutambue mchango mkubwa wa baba wa taifa katika kuanzisha jeshi letu, lakini pia tuchambue mchango mkubwa wa watendaji wa wakati huo ambao waliongozwa na Mheshimiwa Waziri wakati huo ambaye sasa hivi ni hayati Mheshimiwa Rashid Kawawa, lakini pia na mkuu wa majeshi wa wakati huo wa mwanzo mzee, namuita mzee ingawaje ni general aliyestaafu, Mzee Sarakikya, kwa kazi hii ambayo imetuletea heshima kubwa sana tangu wakati huo. Kama isingekuwa kujitoa kwao, sidhani kama tungekuwa na jeshi ambalo tunajivunia sasa hivi kwamba tuna jeshi makini. Lakini walifanya kazi kwa uzalendo wa hali ya juu, kwa kujituma, na kwa wengi wetu hili tunaliona kwamba ni fanikio kubwa sana ndani ya miaka 60 kuwa na jeshi ambalo ni imara, ambalo linaweza kujisimamia. Wakati wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wakati Jeshi la Wananchi wa Tanzania likianzishwa, oh sorry, nimerudia. Ubora, umahiri na uimara wa jeshi letu uliiwezesha Tanzania, nimeeleza kwamba tuna jeshi bora, kupata ushindi katika vita vya Kagera vilivyoanza Oktoba mwaka 1978. Hata vita hivyo vilitokana na Nduli Idi Amini aliyeamuru majeshi yake kuivamia Tanzania kwa madai kwamba eneo kuanzia Mtukula hadi mto Kagera ni sehemu ya Uganda. Tusingekuwa na jeshi mahiri na kama serikali isingeona mbali na kuhakikisha kwamba tuko imara, pengine hadithi ingekuwa tofauti wakati huo. Kama mtakavyokumbuka, baada ya uvamizi huo tarehe 2 Novemba mwaka 1978, aliyekuwa amiri jeshi mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na baba yetu wa taifa, alitangaza uamuzi wa kuondoa majeshi ya uvamizi kwa kusema sababu za kumpiga tunazo, uwezo wa kumpiga tunao, na nia ya kumpiga tunayo. Hadi kufikia tarehe 25 Novemba mwaka 1978, majeshi ya Nduli Idi Amini yalikuwa yamepigwa na kufukuzwa kutoka katika eneo lote lililovamiwa, na majeshi yetu kwa kushirikiana na jeshi la ukombozi la Uganda yaliingia nchini Uganda na kuuteka mji mkuu wa Kampala hapo tarehe 25 Aprili mwaka 1979, hali iliyosababisha Nduli Idi Amini kuikimbia nchi yake. Kwa hiyo ndugu wanahabari, mtaona kwamba hili ni moja ya mafanikio makubwa katika kipindi chetu cha miaka 60. Unapovamiwa na unaweza kujitetea na unaweza kumfukuza adui, sidhani kama kuna kitu cha kujivunia zaidi ya hicho kama nchi ambayo unasema mimi ni taifa huru. Ndugu wanahabari, kutokana na ushindi uliopatikana, majeshi yetu yalirejea kishujaa hapo mwaka 1980 na kauli nzito kwa Watanzania kuwa kazi mliotutuma tumeimaliza. Baada ya kukamilisha jukumu hilo, Jeshi la Wananchi wa Tanzania lilipewa kazi ya kusaidia ulinzi wa nchi hiyo, yani Uganda, na kuwafundisha wanajeshi wa Uganda masuala ya ulinzi na usalama wa taifa lao. Kazi hiyo ilitekelezwa na kuhitimishwa kwa mafanikio na uadilifu mkubwa. Na hii pamoja na kuwasaidia wenzetu, lakini unaweza ukaona kwamba hii imedumisha uhusiano kati yetu na nchi ya Uganda tangu wakati huo. Tumeendelea kuishi kama ndugu na kufanya mambo mbalimbali pamoja, na hata jana tumeshuhudia Mheshimiwa Rais wa Uganda Museveni alikuwa hapa na bado akiendelea kuthibitisha kwamba Tanzania na Uganda ni ndugu na hatuna budi kuendelea kushirikiana. Fanikio jingine, ndugu wanahabari, ni kuanzishwa kwa kamandi za jeshi. Jeshi liliendelea kuimarishwa tangu wakati huo na kuanzishwa kwa kamandi tatu ambazo ni kamandi ya jeshi la nchi kavu, kamandi ya jeshi la anga na kamandi ya jeshi la wanamaji. Kuanzishwa kwa kamandi hizi kumerahisisha utendaji na kuongeza ufanisi katika jeshi letu kiutawala, kimafunzo na kivita, na kulifanya jeshi letu kwenda na mahitaji ya wakati na kuwa jeshi la kisasa. Kila mara kadri tunavyokwenda, tathmini zinafanyika, tunafuatilia mienendo mbalimbali na jeshi linaendelea kuboreshwa kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na zana, ikiwa ni pamoja na weledi, ikiwa ni pamoja na utaalamu unaohitajika. Kamandi ya jeshi nchi kavu. Toka nchi yetu ilipopata uhuru, kamandi ya jeshi la nchi kavu imekuwa ikitekeleza majukumu yake kama mhimili mkuu wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Kutokana na kukua kwa jeshi letu, kamandi hii iliboreshwa na iliundwa tena rasmi tarehe 25 Disemba mwaka 2007 ili kuleta mageuzi ndani ya jeshi kwa kuiweka katika muundo wenye ufanisi na tija zaidi katika ulinzi na usalama wa taifa. Hii imesaidia kuyapunguza majukumu, yani kuipunguzia hiyo kamandi majukumu na kuyapunguzia majukumu makao makuu ya jeshi ambayo yamebakia kuwa ni majukumu ya mipango na kimkakati. Kwa hiyo kuna shughuli zinazofanywa na makao makuu ya jeshi. Kamandi nyingine kama nilivyokuwa nimeitaja ni kamandi ya jeshi la wanamaji, ambayo kamandi hii ilianzishwa rasmi tarehe 6 Disemba mwaka 1971 baada ya nchi kuhitaji kuwa na ulinzi wa mipaka yake kwa upande wa bahari, maziwa na mito mikubwa. Uwepo wa kamandi hii umesaidia kupunguza uvuvi haramu, maharamia, usafirishaji haramu wa binadamu, ugaidi, usafirishaji wa madawa ya kulevya na biashara haramu zinaweza kupitishwa baharini. Aidha, jeshi hili kama mtakavyokumbuka lilishiriki kikamilifu katika uokoaji wa watu na mali katika kivuko cha MV Nyerere kilichozama hapo tarehe 20 Septemba mwaka 2018 katika wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza. Wanahabari mlikuwepo, nafikiri mliona kazi kubwa iliyofanywa na jeshi wakati huo. Kwa hiyo hii yote inatokana na kwamba nchi imejipanga na jeshi kupitia kamandi mbalimbali zinaweza kufanya mambo makubwa kama hayo. Ilikuwa ni bahati mbaya, Mungu awalaze pema peponi marehemu, lakini bado tuliweza kufanya uokoaji kwa haraka kwa yale tuliyoweza kuyaokoa. Kamandi nyingine ni kamandi ya jeshi la anga. Kamandi ya jeshi la anga ilianzishwa rasmi mwaka 1982. Kamandi hii inayo majukumu ya msingi katika ulinzi wa anga la Tanzania. Aidha, kamandi hiyo husafirisha pia maafisa na askari wakati wa amani na dharura na husaidia mamlaka za kiraia katika kutekeleza majukumu mbalimbali ikiwa ni pamoja Na wakati wa maafa kama kusafirisha misaada ya kibinadamu. Fanikio lingine ni ulinzi wa mipaka. Ndugu wanahabari, katika miaka 60 ya uhuru, wizara kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania imeendelea kutekeleza jukumu lake la kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuhakikisha kuwa mipaka yetu ambayo inajumuisha eneo la nchi kavu, anga na maji imeendelea kuwa salama kwa kipindi chote cha miaka 60 tangu tupate uhuru. Harakati za ukombozi wa bara la Afrika ni mchango mkubwa, lakini pia ni fanikio katika miaka yetu 60 ya uhuru. Mafanikio ya mchango mkubwa wa Tanzania katika ukombozi wa kusini mwa Afrika ni utekelezaji wa sera ya taifa ya mambo ya nje ya mwaka 1964. Nilieleza mambo ambayo tunatumia kupima mafanikio na sera hii ilikuwa ni mojawapo. Sera hiyo ililenga kuhakikisha kuwa nchi zote za Afrika zilizokuwa hazijapata uhuru wakati huo zinakuwa huru. Kufuatia kuundwa kwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, yani OAU wakati huo mnamo mwaka 1963, Tanzania iliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ukombozi ya OAU na makao makuu ya kamati hiyo yakawa Dar es Salaam. Jukumu hilo lilifanya Tanzania kuwa mstari wa mbele katika kuratibu shughuli zote za ukombozi pamoja na kushiriki mapambano ya kivita ya kuwang'oa mabeberu wa kibaguzi wa kusini mwa Afrika. Aidha, Jeshi la Wananchi Tanzania lilitoa mchango mkubwa kwa kutoa mafunzo ya kijeshi kwa wapigania uhuru wa vyama vya ukombozi vya Frelimo cha Msumbiji, MPLA cha Angola, ZANU-PF cha Zimbabwe, SWAPO cha Namibia na ANC na PAC, hivi vikiwa ni vya Afrika ya Kusini. Pamoja na kushiriki katika kutoa mafunzo kwa wapigania uhuru, wanajeshi wa Tanzania na walitoa mchango wa hali na mali, ikiwa ni pamoja na kujitolea kwa damu kwa lengo la kuunga mkono mapambano hayo. Lakini haya yote yalikuwa yanaratibiwa kupitia wizara na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ni sehemu ya mafanikio ya wizara katika miaka hiyo 60. Mchango huo mkubwa wa Tanzania uliwezesha nchi mbalimbali kujikomboa na kuang'oa makaburu huko Afrika ya Kusini. Baada ya mafanikio ya kuang'oa mabeberu katika baadhi ya nchi, baadhi ya maafisa wa Jeshi la Wananchi Tanzania waliteuliwa kuwa washauri wa kijeshi na wengine waliteuliwa kuongoza kamati ya ukombozi ya OAU. Miongoni mwao ni hayati Brigadier General Hashim Mbita ambaye aliteuliwa kuwa katibu mtendaji wa kamati ya ukombozi kuanzia mwaka 1972 hadi mwaka 1994 alipomaliza kazi yake. Mchango wa Tanzania hususan wa hayati Brigadier General Hashim Mbita unaheshimika sana mpaka sasa hivi kusini mwa Afrika, na hii ilipelekea hadi Zimbabwe kumtunuku nishani ya juu kabisa ya ushujaa. Aidha, historia ya ukombozi na mchango wa Tanzania katika ukombozi kusini mwa Afrika imechapishwa katika chapisho liitwalo, samahani, halijawa na Kiswahili, bado linajulikana tu kwa jina la Kiingereza kama Hashim Mbita Publication, lililochapishwa na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Ni waombe wa Tanzania wote kulipata na kulisoma chapisho hili na kupata ufahamu wa kina kuhusu mchango wa Tanzania katika ukombozi mwa Afrika na kujivunia mchango huu. Ni chapisho kubwa, lakini lina historia ndefu sana ambayo utaona ni kwa kiasi gani Tanzania ilichangia katika kuwaletea wenzetu ukombozi. Ni vema pia kwa kufahamu shughuli mbalimbali katika harakati za ukombozi wa kusini mwa Afrika na mafunzo kwa wapigania uhuru yaliyotolewa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania yalifanyika kwa kutumia lugha ya Kiswahili na hivyo kudumisha udugu na umoja baina ya Tanzania na nchi hizo. Kwa sasa lugha ya Kiswahili ni mojawapo ya lugha rasmi zinazotumika katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na Umoja wa Afrika. Na juzi juzi mmesikia UNESCO pia imetangaza Kiswahili kuwa dunia lugha ya Umoja wa Mataifa. Hii ni kutokana na kutambua mchango mkubwa wa lugha ya Kiswahili na mchango wa Tanzania katika harakati za ukombozi. Kwa hiyo tuendelee kukienzi Kiswahili tukijua kwamba kina historia, si lugha tu, lakini kina historia na kimechangia katika kuliletea mafanikio taifa letu. Ndani tu tuko wamoja kwa sababu ya kutumia lugha moja, lakini hata nje ya nchi Kiswahili kinatambulika kama kilileta mafanikio makubwa katika ukombozi, lakini pia ukienda Jumuiya ya Afrika Mashariki kimechangia katika kukuza biashara. Mafunzo ya kijeshi. Wizara kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania imeendelea kutoa mafunzo mbalimbali na kozi za kijeshi katika shule na vyuo vya kijeshi ndani na nje ya nchi. Lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo kiutendaji, kivita maafisa na askari katika kutekeleza majukumu yao ya msingi ndani na nje ya nchi. Aidha, tangu kupata uhuru, wizara kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeanzisha na limeendelea kuimarisha shule na vyuo vya kijeshi vya maafisa na askari katika kuboresha mafunzo. Baadhi ya vyuo na shule hizo ni Chuo cha Taifa cha Ulinzi, wengine mnakifahamu kama National Defence College, Chuo cha Kamanda na Unadhimu ambacho kiko Duluti, hiki cha ulinzi kipo hapa Dar es Salaam Kunduchi, Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli na Shule ya Mafunzo ya Awali ya Kijeshi ya Kihangaiko. Mazoezi ya kijeshi. Wizara kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania imeendelea pia kuwajengea weledi maafisa na askari kwa kuwawezesha kushiriki katika mazoezi mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Wizara kupitia Jeshi la Wananchi Tanzania imeshiriki katika mazoezi ya pamoja chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na pia Umoja wa Afrika. Mazoezi haya ya pamoja yamekuwa na manufaa makubwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo kubadilishana uzoefu wa kitendaji na kivita, unapata kujua wenzako wanafanya nini na wewe unajiboresha, kuimarisha umoja na ushirikiano katika operesheni za ulinzi wa amani. Aidha, mazoezi hayo yamewajengea wanajeshi wetu uwezo wa kiutendaji katika kukabiliana na matishio mbalimbali ikiwemo ugaidi, uharamia, uhamiaji haramu na maafa. Matishio huwa yanabadilika na matishio yanatofautiana kulingana uko wapi. Kwa hiyo mnapofanya mazoezi ya pamoja mnapata fursa ya kubadilishana uzoefu, ya kubadilishana utaalamu na hivyo kukuza utaalamu wenu. Ushiriki katika shughuli za ulinzi na amani, hili pia ni fanikio. Wizara kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania tena imeendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika katika operesheni za ulinzi wa amani katika nchi mbalimbali zenye migogoro kwa kupeleka vikosi, waangalizi wa kijeshi, wanadhimu na makamanda. Nchi ambazo jeshi letu limewahi kushiriki katika ulinzi wa amani ni Liberia, Eritrea, Seychelles au Seychelles, Ivory Coast, Comoros, Sierra Leone na Sudan. Na hivi sasa jeshi linashiriki ulinzi wa amani katika nchi za Lebanon, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Msumbiji na Sudani Kusini. Kuanzishwa kwa mfumo wa JKT kwa vijana, pia hili ni fanikio kubwa sana na la kujivunia. Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa kufuatia sheria ya JKT namba 16 ya mwaka 1964, yana National Defense Act number 16 of 1964. Sheria hiyo imefanyiwa marekebisho mbalimbali hadi mabadiliko ya mwaka 2002. Sheria hiyo inampa mkuu wa JKT dhamana ya kuandikisha vijana kwa ajili ya malezi, uzalishaji na ulinzi. Nimesema ni fanikio kubwa, mtaelewa kwa nini nimesema hivyo wakati nikiainisha mafanikio na mchango wa Jeshi la Kujenga Taifa katika taifa letu.
Wizara kupitia Jeshi la Kujenga Taifa imewapatia vijana wa Kitanzania mafunzo ya awali ya kijeshi na stadi za kazi ili kuwajengea ukakamavu, uzalendo, umoja wa kitaifa, uwezo wa kujitegemea na pia kuwa sehemu ya jeshi la akiba kwa vijana wa mujibu wa sheria, lakini pia kwa vijana wa kujitolea kwenye kambi za JKT. Tangu kuanzishwa kwake, JKT imeendelea kutekeleza mafunzo ya vijana kwa ufanisi, au iliendelea kutekeleza mafunzo kwa vijana kwa ufanisi hadi mwaka 1994 mafunzo yalipositishwa. Hatua hiyo ilichukuliwa na serikali kutokana na kuyumba kwa uchumi wa dunia kwa ujumla kati ya miaka 1980 hadi miaka 1990, ambao mlikuwepo wakati huo. Naona sura nyingi hapa ni vijana, lakini bila shaka mmesoma historia, mtakumbuka jinsi gani dunia iliingia katika msukosuko wa kiuchumi kipindi hicho. Kwa hiyo kama nchi ilibidi pia tuangalie ni maeneo gani tunaweza tukapunguza gharama ili tuweze kumudu kuendelea kulisukuma gurudumu la maendeleo mbele. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mojawapo ya maeneo yaliyositishwa. Hivyo serikali ililazimika kusitisha mafunzo yao kwa muda. Mafunzo yalirejeshwa tena mwaka 2001 kwa vijana wa kujitolea na mwaka 2013 kwa vijana wa mujibu wa sheria. Mafunzo ya JKT yamekuwa na mafanikio kwa taifa yakijumuisha kuongezeka kwa uzalendo na uwajibikaji kwa vijana waliopitia mafunzo ya JKT. Aidha, vijana wa JKT wamekuwa sehemu ya jeshi la akiba na hivyo kuwa tayari kulinda nchi pale inapohitajika. Vijana wa JKT huchangia pia katika ujenzi wa miradi ya kitaifa na kimkakati. Mfano, hivi karibuni mmeona wamechangia katika ujenzi wa uzio wa Mererani, wamechangia katika ujenzi wa Chamwino. Aidha, mafunzo yanayotolewa na JKT, na hii ni muhimu sana, yanawajengea stadi vijana na kuwawezesha kujitegemea baada ya mafunzo. Kwa hiyo mmeona mchango wa JKT unapoongelea uzalendo, unapoongelea utiifu na vijana kulipenda taifa lao ni kitu cha muhimu sana na ni fanikio ambalo hatuwezi tukalipuuzia. Wizara imeendelea kuimarisha JKT kwa kujenga miundombinu na kuanzisha makambi mapya na hivyo kuongeza uwezo wa kuchukua vijana wengi kwa sababu tulisitisha hapo nyuma, na mpango wa serikali ni kuhakikisha vijana wote wanaohitimu kidato cha sita wanachukuliwa kuhudhuria mafunzo hayo kadri bajeti itakavyoruhusu. Hili ni swala endelevu kwa sababu tulisitisha, wakati tumesitisha vijana waliendelea kwenda vyuoni, lakini na wakati huo miundombinu iliyokuwepo ilikuwa inaweza kumudu vijana wachache, na kusitisha pia ilipelekea baadhi ya miundombinu pia iweze kufanya kazi nyingine au kuharibika. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo serikali inajipanga ili hatimaye tuweze kuhakikisha kwamba vijana wote wanaomaliza mafunzo yao ya kidato cha sita wanaweza kwenda JKT na kupata hayo manufaa ambayo nimeyaelezea, muhimu ikiwa kuwa wazalendo na kulipenda taifa lao. Haimaanishi vijana wa sasa sio wazalendo na hawalipendi taifa lao, wanalipenda, na naomba muendelee kuwa hivyo hivyo, lakini hii pia inawaongezea mbinu zaidi. Mafunzo kwa viongozi na makundi mbalimbali. Wizara kupitia JKT imefanikiwa kutoa mafunzo maalum kwa makundi mbalimbali ya viongozi wa kitaifa ikiwemo wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watumishi wa serikali pamoja na watumishi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutaja kwa uchache. Mafunzo ya Jeshi la Akiba. Wizara kupitia Jeshi la Wananchi Tanzania imeendelea kutoa mafunzo kwa vijana katika mikoa yote ya Tanzania ambayo ni sehemu ya Jeshi la Akiba. Jeshi hili limeendelea kushiriki katika shughuli za ulinzi ndani na ya nchi na limeweza kuongeza nguvu hata wakati wa vita vya Kagera hapo mwaka 1978-79, jeshi hili la akiba pia liliongeza nguvu. Vile vile Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia Kamati ya Ulinzi na Usalama za wilaya na za mikoa imeendelea kuelimisha wananchi juu ya masuala ya ulinzi na usalama. Jeshi hili la akiba limepata mafanikio makubwa katika kuwajengea wananchi uzalendo na kuwapatia ujuzi wa kulinda maeneo mbalimbali na hivyo kujenga mshikamano wa kitaifa. Katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru, serikali imeweza kuanzisha viwanda vya kijeshi ikiwemo Tanzania Automotive Technology Center, yani Nyumbu, shirika la Mzinga, shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT. Mashirika haya hufanya utafiti na uhawilishaji, ili neno huwa linanishinda nikisita mnisamee, wa teknolojia, uzalishaji wa vitendea kazi na bidhaa za huduma mbalimbali kwa matumizi ya kijeshi na kiraia na uzalishaji wa miradi ya kimkakati. Shirika la Nyumbu linatambulika katika teknolojia ya magari. Shirika hili limeendelea kufanya tafiti na kuhawilisha teknolojia za magari, zana na mitambo ili taifa liweze kujitegemea kiteknolojia na kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi, kuhawilisha teknolojia za magari na mitambo ili kutanzua matatizo ya kiufundi katika sekta ya ulinzi na usalama, usafirishaji, kilimo na viwanda, kusanifu na kuendeleza uzalishaji wa magari, mitambo na mashini zinazofaa kwa matumizi ya Tanzania, kutoa huduma na ushauri kwenye sekta ya viwanda nchini katika uhandisi mitambo, usanifu na uzalishaji, kufanya tafiti kuhusu malighafi zinazotumika katika uhandisi mitambo na teknolojia ya juu na kukaribu chuma, kuwa kituo cha kutoa mafunzo ya juu ya teknolojia, kukagua na kuthibitisha ubora wa vifaa na mashine zinazonunuliwa na Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa na kufanya shughuli nyingine maalum za kihandisi. Kwa hiyo tunapopata vifaa hatuvichukui tu, tuna taasisi yetu ambayo inaweza kuhakikisha kwamba tunapata vifaa ambavyo ni stahiki. Kwa hiyo haya ni majukumu, lakini huu ndio mchango wa shirika hili ambao ni mchango mkubwa katika sekta ya ulinzi, lakini pia katika sekta ya uchumi kwa ujumla na mapana yake. Kwa upande mwingine, shirika la Mzinga, hili ni shirika lingine, limeendelea kuzalisha vitendea kazi kwa ajili ya vyombo vya ulinzi na usalama na sekta ya madini pamoja na kuuza nje ya nchi, hivyo kuchangia pato la taifa na kuokoa matumizi ya fedha za kigeni. Aidha, SUMA JKT imeendelea kujenga na kuimarisha viwanda vyake ikiwemo kiwanda cha ushonaji cha Mgulani National Defence Garment Factory. Kiwanda hiki kimekuwa mkombozi mkubwa kwa serikali hususan katika vyombo vya ulinzi na usalama, kwani kimeweza kushona sare mbalimbali za majeshi yetu na kupunguza gharama za ununuzi wa sare hizo kutoka nchi za nje, lakini pia usalama. Vile vile kiwanda hiki kinashona sare za taasisi zingine za serikali pamoja na makampuni binafsi ya ulinzi. Kiwanda kingine kilicho chini ya SUMA JKT ni kiwanda cha bidhaa za ngozi ambacho huzalisha bidhaa zake kwa maafisa wa serikali wa Jeshi la Wananchi Tanzania, walinzi wa SUMA JKT Guard Limited, Mgambo na kampuni binafsi za ulinzi. Kiwanda hiki pia kimeokoa fedha za kigeni ambazo zingetumika kununua bidhaa hizo kutoka nje ya nchi. Kiwanda kingine chini ya SUMA JKT ni cha maji ya kunywa kilichopo Mgulani kinachozalisha maji safi na salama ya kunywa yanayoitwa Uhuru Peak. Kiwanda hiki ni cha kwanza, kimesaidia kukuza uchumi na kutoa fursa za ajira na kuhudumia jeshi na taasisi zingine za serikali. Ni faraja pale wanajeshi wetu wanapokunywa maji ambayo tumeyatengeneza wenyewe, na sisi wenyewe tukiyanywa hayo maji nasikia tunafarijika. Ina maana pana, mtaitafsiri. Kiwanda cha kuchakata nafaka za mahindi ambacho kiko Mlale, Songea. Kiwanda hiki kimekuwa kikihudumia baadhi ya kambi za jeshi na baadhi ya taasisi za serikali, pia kimechangia kutoa ajira. Kiwanda cha samani cha Ng'ombe Dar es Salaam ambacho hutengeneza samani za aina mbalimbali za maofisini na nyumbani. Hali hii imesaidia kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa kuagiza samani hizo kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo maofisi mengi sasa hivi yanatumia samani hizi na hata majumbani. Kwa hiyo badala ya kutumia fedha za kigeni chache tulizonazo, tunatengeneza wenyewe, lakini pia tunatoa ajira. Vilevile shirika limekuwa likishiriki katika shughuli za ujenzi, za biashara na pia ujenzi wa majengo na miundombinu ya taasisi za serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na watu binafsi, hali inayosaidia kuokoa fedha nyingi za serikali na kuongeza pato kwa ajili ya kuchangia uchumi wa nchi yetu. SUMA JKT imeweza pia kuanzisha kampuni tanzu ya ulinzi Suma JKT Guard Limited ambayo imekuwa msaada mkubwa katika kutoa ajira kwa vijana, kuchangia pato la taifa na kuimarisha ulinzi katika taasisi za serikali, zisizo za serikali na watu binafsi. Kuanzia mwaka wa fedha mwaka 1917-18, Suma JKT imeweza kutoa gawio kwa serikali ya jumla ya shilingi bilioni 3.78 kutokana na faida inayopatikana katika uzalishaji. Kwa hiyo Suma JKT pia inatoa gawio kwa serikali. Kilimo cha mkakati ambao bado ni sehemu ya JKT, wizara kupitia JKT imeendelea pia kutekeleza mikakati ya kilimo au mkakati wa kilimo ambao ni wa miaka mitano nafikiri, wa mwaka 2019 20 20 mpaka 2024 25 kwa kuliwezesha JKT kujitosheleza kwa chakula. Mkakati huo unatekelezwa katika vikosi vya Chita Morogoro, Milundikwa Ruvuma, Mlale Milundikwa Rukwa, sorry, Mlale Ruvuma, Mgambo Tanga na Oljoro Arusha kwa kutumia vyanzo vya ndani vya JKT na bajeti ya serikali. Aidha, wizara kupitia JKT inashiriki katika kilimo cha mazao ya kimkakati ya taifa ambayo ni mchikichi huko Bulombora, Kigoma, Mkonge, Maramba na Mgambo Tanga, korosho Nachingwea na Manyoni Singida, na alizeti Makutupora Dodoma na kahawa Itende Mbeya na Tarime Mara. Ndugu wanahabari, katika kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, wizara kupitia JKT inaendelea na ujenzi wa mfumo wa umwagiliaji, yani irrigation scheme, katika shamba la mpunga Chita ambalo ni shamba la mfano, na shamba hili limechangia kiasi kikubwa katika kuvilisha vikosi vya jeshi na kupunguza utegemezi. Nasema hivyo wanaweza ikaonekana kwamba ni kitu kidogo, lakini hiki ni kitu kikubwa sana. Huko nyuma serikali ilikuwa inatoa, nafikiri tanisaisha mkuu wa majeshi kama nitakosa, mkuu wa JKT, ilikuwa inatoa shilingi 10,000 kwa kila askari ili kumlisha askari, lakini kutokana na mchango huu mkubwa wa kilimo kupitia JKT, sasa hivi serikali inatoa shilingi 3,000 kwa kila askari. Kwa hiyo unapookoa shilingi 7,000 kwa kila askari, utapiga idadi, ni hela nyingi ambazo sasa zinaweza kushughulikia masuala mengine ya kimaendeleo. Lakini pia lengo letu ni kuhakikisha kwamba pamoja na kuvilisha vikosi vyetu tunachangia katika hifadhi ya chakula na hivyo kuchangia katika usalama wa chakula, kwa sababu usalama wa chakula pia ni sehemu ya ulinzi wa taifa lolote. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana ambayo inabidi tuwapongeze wenzetu wanaofanya kazi hiyo. Ujenzi wa miundombinu. Katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru, serikali imeendelea kuboresha miundombinu mbalimbali kwa kufanikisha ujenzi wa nyumba kwa ajili ya makazi na wananchi kote nchini. Mfano wa hivi karibuni, wizara imetekeleza miradi ya nyumba 6,064 katika mikoa 9 ya Arusha, Dar es Salaam, Kagera, Kigoma, Morogoro, Kusini Pemba, Pwani na Tanga. Kujenga kwa nyumba hizo kumeliwezesha jeshi kupunguza uhaba wa nyumba za watumishi, wanajeshi na watumishi wa umma. Aidha, ukarabati wa baadhi ya nyumba za zamani pamoja na majengo ya huduma kama vile hospitali, mabaro, majeshi ya kuishi askari, shule, vyuo na miundombinu mingine umeendelea kufanyika chini ya wizara. Kusaidia mamlaka za kiraia. Ndugu wanahabari, wizara kupitia Jeshi la Wananchi Tanzania imeendelea kushirikiana na mamlaka za kiraia katika kukabiliana na maafa na shughuli mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Baadhi ya maeneo ambayo Jeshi la Wananchi Tanzania limeshirikiana na mamlaka za kiraia ni pamoja na kushiriki katika uokozi, kuboresha huduma katika taasisi za serikali, kushiriki katika ujenzi wa miundombinu kama mifano ya karibuni, ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge unaoendelea na mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere ambao pia unaendelea, ulinzi wa maeneo ya kimkakati ikiwemo mgodi wa Tanzanite uliopo Mererani mkoani Manyara. Ni mingi, lakini hii nimetoa mifano michache. Ieleweke tu kwamba katika mikakati yote, miradi yote ya kimkakati, Jeshi la Wananchi wa Tanzania hushiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba kuna ulinzi na usalama.
Kwa upande wa huduma za afya, wizara kupitia Jeshi la Wananchi Tanzania imeendelea kutoa huduma ya matibabu kwa wananchi waishio karibu na kambi za jeshi, na takwimu zinaonyesha kuwa wananchi wanaoishi karibu na maeneo hayo ndio wanapatiwa huduma kwa asilimia kubwa ukilinganisha hata na askari. Vile vile wizara kupitia Jeshi la Wananchi Tanzania imeendelea kushiriki katika kutoa elimu katika ngazi ya sekondari na vyuo vya ufundi stadi. Upimaji wa maeneo ya jeshi. Ndugu wanahabari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linahitaji ardhi hata JKT kwa ajili ya ujenzi wa makambi, makazi ya wanajeshi na maghala ya kuhifadhia silaha. Vile vile jeshi linahitaji ardhi kwa ajili ya kuendeshea mafunzo na mazoezi ya kijeshi. Kutopimwa kwa maeneo ya jeshi hupelekea uvamizi na migogoro ya ardhi isiyo ya lazima. Ili kuondoa migogoro katika njia ya kudumu, kazi ya upimaji, uthamini na ulipaji wa fidia kwa maeneo yanayomilikiwa na jeshi inaendelea na itakuwa endelevu ili kuepusha uvamizi wa maeneo ya jeshi unaofanywa na wananchi. Kazi hii inafanyika kupitia mpango mkakati wa kupima na kuthamini maeneo ya jeshi yenye migogoro. Mpango huu ni wa muda wa miaka 3 kuanzia mwaka wa fedha huu mpaka mwaka wa fedha 22/23. Katika kutekeleza mkakati huu, wizara imefanikiwa kupima maeneo 56, kazi iliyofanyika katika awamu mbili kwa maeneo ya Tanzania bara. Wizara inaendelea kutekeleza awamu ya tatu inayojumuisha mikoa mingine iliyosalia ya Tanzania bara na visiwani itakayojumuisha maeneo 96. Michezo jeshini. Wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea kushiriki katika michezo mbalimbali kitaifa na kimataifa. Ushiriki huu pia unahusisha mashindano yanayoandaliwa na mashirikisho ya michezo ya majeshi kutokana na Tanzania kuwa mwanachama wa mashirikisho hayo. Hivyo kupitia michezo ya majeshi, Jeshi la Wananchi wa Tanzania imeshiriki michezo ya kimataifa kwa nyakati tofauti ambapo timu zilifanikiwa kutoa medali. Kama ilivyo kwa wanajeshi wa nchi nyingine, wanamichezo wa jeshi letu wamechangia kwa kadri fursa zilivyokuwa zikipatikana katika kuliletea taifa sifa njema ndani na nje ya bara la Afrika. Katika hili wapo wengi, lakini tunawakumbuka na kuwaenzi, ikiwa ni pamoja na Kanali mstaafu Abdalla Aziz, Kanali mstaafu Juma Ikangaa, Meja mstaafu Filbert Bayi, Sajin Restuta Joseph, Sajin Simbu, Kopro Bakari, waliotuletea au walioliletea taifa letu sifa njema na heshima kupitia michezo. Hitimisho, ndugu wanahabari, wizara kama mnavyoona mafanikio ambayo nimeyaelezea kulingana, nilianza kwa kueleza majukumu ya wizara ni nini. Kwa hiyo mafanikio haya nimeyaainisha na shughuli na majukumu ya wizara kuonesha kwamba katika kila jukumu wizara imekuwa na mafanikio gani. Lakini pia nimeainisha katika sera ambazo zinaongoza wizara yetu, dira na dhima, kuonesha kwamba haya pia yamefanikiwa kwa kiasi gani na yametuletea mafanikio gani. Hitimisho, ndugu wanahabari, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa itaendelea kuhakikisha kuwa mipaka yetu inaendelea kuwa salama. Wito wa wizara kwa wananchi ni kushiriki kikamilifu katika ulinzi wa nchi kwa kujitoa kwa namna inavyohitajika, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za viashiria vya matishio ya kiulinzi na kiusalama. Kama alivyowahi kusema mwasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nukuu, "Jukumu la ulinzi wa taifa ni jukumu la kila mwananchi." Kwa muktadha huu, jukumu la ulinzi si la wizara wala sio la Jeshi la Wananchi wa Tanzania pekee, bali ni la kila Mtanzania mwenye mapenzi mema kwa nchi yetu. Hivyo tuendelee kwa pamoja kulilinda taifa letu. Aidha, naomba kuwashukuru na kuwapongeza kwa dhati watumishi wote wa wizara, makamanda na askari wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na vijana wa JKT kwa kazi kubwa na moyo wa kujituma kulikowezesha kupata mafanikio niliyoyaelezea Tangu wizara na haya majeshi kuanzishwa, Jeshi la Ulinzi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa na kamandi zake na vikosi vyake. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wanahabari kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya na kutangaza mafanikio ya serikali yetu kwa kipindi chote cha miaka 60 tangu nchi yetu ipate uhuru. Kazi hii mmeianza muda, pengine mimi ni mtu wa ukingoni katika kutoa habari, lakini tumekuwa tukifuatilia. Tunawashukuru sana kwa kazi hii kubwa. Vile vile nitoe rai kwenu kuendelea kushiriki kikamilifu kama wanahabari katika kulinda amani na utulivu uliopo kupitia tasnia yenu ya habari. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo, naendelea kuwaomba wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano katika kazi ya ulinzi wa taifa letu. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kazi iendelee.